Mshindo TV, burudani ni nyumbani.
Yes sir. E bwana, mimi ninachongea, mmeniuliza ninalo la kuongea, nikajibu mimi ninalo la kuongea kwenye hii sanaa. Nashukuru Mungu najulikana. Sanaa sanaa, naipenda sana sana, naipenda sana sana, na ndio maana nimeanza kwenye mziki kuimba mpaka sasa hivi niko Tunduni hapa nafanya kazi ya DJ. Naitwa Shaka Zulu, ukipenda nite DJ Shaka. Nafikiri nafahamika sana, ni msanii wa Zanzibar. Kawaida mara nyingi sana serikali lazima ingilie kati, yani haki za wasanii ziwe zinapatikana. Ujio wenu kuja hapa kuzima mziki umeniathiri kimtindo, kwa sababu niko na wateja wangu, niko kwenye klabu yangu napiga tu mziki, lakini siwezi kuwalaumu wala siwezi kuona nyinyi wabaya, kwa sababu nyewe mpo katika kazi yenu na mnachofanya mnatetea haki za wasanii wote Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Ingawa mmekuja hapa hamjatupa taarifa, tumeshtukizia, mmechukua baadhi ya vitu labda mixer na kompyuta, ni haki yenu. Na mimi ninapenda kwamba tokeo lilotokea hapa na sehemu nyingine, klabu nyingine zote wajifunze kwamba lazima upitie Baraza la Sanaa la Zanzibar ili shughuli zako nyingine ziweze kuendelea bila kubuguziwa, bila kufanywa tatizo lolote. Kwa sababu gani? Inapofika mwaka hadi mwaka, inapofika hadi mwaka hadi mwaka, wasanii wanachukua, kuna kitu kinaitwa mirabaha. Serikali itapata wapi kuwalipa watu mirabaha bila kwamba madj wote kujiorozesha, wapiga mziki wote kujiorozesha? Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iwe inafanya utaratibu na iwe inatuelimisha, inatoa matangazo kwa watu kama madj wanaotumia kazi za wasanii ila wapate kujitambua, ili matatizo kama haya yasitokee. Kwa sababu sote tunahitaji, wasanii wao wanahitaji pia nyimbo zao tuzipige kama sehemu kama hizi, na wao wapate majina, na sisi kama madj pia tunahitaji kutumia nyimbo zao. Kwa hiyo kwa jambo lilotokezea, sio laumu nyinyi, ila naomba na pia vile vile mtuhurumie na mwe mnatutolea matangazo mara kwa mara, jinsi gani ya kuweza kutumia kazi za wasanii, jinsi gani ya kuwa karibu na Baraza la Sanaa la Zanzibar, ili wadau na wasanii sote tuende sawa, ili tusiweze kupata tabu. Ni hayo tu. Nalitambua Baraza la Sanaa la Zanzibar. Kwa hiyo mimi napenda niwape respect, heshima. Mambo mengine yanaendelea.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.